Karibu mtazamaji wa Azam FC TV katika kipindi hiki maalum kinachozungumzia mambo mbalimbali ya ndani na nje ya uwanja katika timu hii bora hapa nchini ambao pia ni mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank.
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku la hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tumatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie, jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo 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 nayo.
Azam Cola. Ni tamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo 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 nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Wiki hii kipindi hiki kinaangalia mambo mbalimbali yaliyojitokeza kabla na hata baada ya kufanyika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya Azam FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo historia imeendelea kujirudia kwa miamba hiyo miwili kutoshana nguvu, mara hii ikiwa ni sare ya kufungana goli 1-1. Kocha msaidizi wa timu ya Azam FC Dennis Kitambi anazungumzia mchezo huo na namna walivyojiandaa kuikabili Yanga, ambapo itakumbukwa kwa takriban michezo yao miwili ya awali iliamuliwa kwa mikwaju ya penalty baada ya dakika 90 za kawaida kumalizika kwa sare.
Benchi la ufundi tumehuzunishwa kidogo na performance ya timu yetu, kwa sababu kusema kweli hatukucheza vile vitu ambavyo tumekuwa tunavifanyia mazoezi.
Nenda rudi, lakini hatukuviona nani vikitekelezeka uwanjani, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunategemea kwa squad ambayo tulikuwa nao na wachezaji ambao tunao wenye uwezo huo. Unakuta kwamba kuna sehemu ambapo walikuwa wanateteleka. Sasa hiyo inawezekana kwamba ile pressure ya mechi na yenyewe imechangia, lakini tukumbuke kwamba itafika wakati bahati haitakuwa na sisi. Kwa hiyo inabidi lazima tuanze kuanza kujiangalia tena kwa umakini na kuhakikisha kwamba sio tunashinda tu mechi, lakini pia tunaweza kuutawala mchezo kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mchezaji kama DDL Kavumbagu vipi, mbona sasa hivi hamtumii?
Benchi la ufundi tushaongea naye na ni vizuri kabisa nimpe pongezi kwanza Didier, kwa sababu yeye mwenyewe anaonesha ile juhudi ya kuja kuuliza benchi la ufundi kwa nini acheze, ambayo inaonesha kabisa kwamba anataka kucheza, na sisi tunajaribu kufanya naye kazi uwanjani kuhakikisha kwamba anafikia ile malengo yake. Tunaamini kabisa kwamba kutokana na ile hali anayotuonesha kwamba ana hamu ya kucheza atafanikiwa.
Mchezo unaofuatia mashabiki wa Azam FC wategemee nini?
Kwanza kama nilivyosema awali, lazima tuhakikishe kwamba tunaenda tunashinda, lakini sio kushinda tu peke yake, lazima tuutawale mchezo, kwa sababu ndio unaweza ukashinda mechi au unaweza ukapata pointi, lakini we mwenyewe nafsi yako inakusuta kabisa kwamba haukustahili, ni kwamba bahati tu kwa siku hiyo imekuwa na wewe.
Mnakwenda mechi za away, unazizungumziaje mechi hizo?
Ndiyo tunaenda Ndanda, tunajua uwanja unaweza usiwe mzuri, lakini sisi pamoja na kwamba unaweza kuzungumza ili angalau kwamba wale ambao wanahusika kuhusiana na viwanja waweze kufanya lolote, lakini lazima kama benchi la ufundi ujaribu kupanga mikakati kulingana na uwanja ambao wanacheza nao. Kwa hiyo hilo tunalijua kwa sababu tushacheza Shinyanga, uwanja ukuwa mzuri, kwa hiyo tukabadilisha mbinu zetu. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama benchi la ufundi kujaribu kutafuta mbinu ambazo zinaendana na hali halisi ya uwanja uliokuwepo.
Ligi unaitathmini vipi na Azam FC unaipa nafasi gani?
Tunaona kabisa kwamba mpinzani wetu mkubwa ni Yanga. Kwa hiyo sisi ni cha kuangalia sasa nani atadondosha pointi, na kwa tathmini yetu tunaona kabisa mechi za ugenini ndio muhimu, kwa sababu hata ukiangalia ligi iliyopita pointi nyingi unadondosha ugenini kwa sababu uwanja ni matatizo. Kwa hiyo ndio tumeangalia kwamba mechi za ugenini lazima tuhakikishe kwamba tunaokota pointi iwezekanavyo.
Afisa mtendaji mkuu wa timu ya Azam FC Sadi Kawemba, yeye ameonekana kukerwa na mwenendo mzima wa waamuzi waliochezesha mchezo huo, haswa katika kutafsiri sheria 17 za mchezo wa soka, hususan kipengele cha sheria namba 11 na namba 12.
Tumejifunza kwenye mchezo huu ni kwamba kunakuwa na matukio mengi ambayo sio ya lazima kwenye mpira, na tunaamini wale ambao wanaosimamia mchezo hii wameyaona yaliyofanyika na watajitahidi kwa kila hali kuyasimamia, na kama kanuni zinavyosema hazihitaji sisi kukata rufaa wala kuweza kuzungumza. Ni kwamba kanuni ziko wazi tu kwamba mwendeshaji atakapoona kasoro yoyote inayotokea kwenye mchezo ana jukumu la kuingilia kati na kuweza kufanyia kazi. Kwa hiyo sisi kwa Azam FC tunasema kwamba mechi imekwisha na ni tayari game is off. Tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wa Ndanda siku ya Alhamis, ambapo tuna imani kubwa kabisa kwamba tutapata point 3 na ili kutoka mazingira mazuri zaidi. Kwa hiyo tunawaomba wapenzi wetu na washabiki wetu kwamba wasikate tamaa. Hii ni Azam, hatupigani wala hatutarajii kufanya vurugu yoyote, lakini tutajitahidi kile inavyowezekana kuona kwamba tunapata haki yetu pale inapostahili. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameweza kuilinda haki yetu na tumeweza angalau kupata pointi moja, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba toka mwanzo mpaka wakati huu ilikuwa sio dhamira ya wenzetu kuona kwamba tunapata hivyo. Ingawa sisi tumeingia uwanjani tukiwa na dhamira ya kushinda na matokeo ya mchezo ni hayo, lakini kwa wale walioangalia wamejiona wenyewe kwamba Azam tunafanya nini, tulistahili kupewa nini na hatukupata. Lakini hayo mambo ya wasimamizi watajua wenyewe nini cha kufanya.
Unatoa ujumbe gani kwa wahusika hasa ambao ndo wenye dhamana shirikisho la soka TFF?
Kwa bahati nzuri sana Azam tumeanza baada ya mchezo mmoja tu tulicheza michezo miwili Shinyanga, na kwa maana ya uchezeshaji wa mpira tunaweza kusema kwamba sisi tumekuwa tukicheza vizuri zaidi. Waamuzi wanaochezesha mikoani kwa mechi za mikoani wamekuwa wakicheza vizuri zaidi kuliko wale ambao wanachezesha Dar es Salaam. Tulichokiona leo uwanja wa Taifa hakitofautiana tunakiona uwanja wa Chamazi tunapocheza nyumbani. Kwa hiyo kwa maana ya kwenda Ndanda tuna imani kabisa kwamba tutapata fair play, tutacheza vizuri kwa sababu tutacheza watu, tunaamini tukiwa mikoani tunapata upenzi mzuri zaidi na mawasiliano yanakuwa ni mazuri zaidi, lakini hatujui kwa nini tukiwa Dar es Salaam kuna kuwa na vurugu kidogo, ila tunawaomba tu wenzetu ambao wana dhamana ya kuhakikisha kwamba mpira unachezeshwa, wanaochezesha wachezeshe kwa Utulivu, kwa amani, na kutegemea kwamba hata sisi ambao ni viongozi wa vilabu tuna kila sababu ya kuona kwamba tunapata matokeo mazuri na tunaiandaa timu yetu vizuri, na tuna dakika 90 zisiwe sababu ya mtu kusababisha vurugu. Tunaamini kabisa kwamba Azam hatuna sababu kufanya vurugu, lakini wakiendelea hivyo wanaweza akasababisha vurugu kwenye timu zingine. Sisi tunawatakia kila heri wote ambao wanasimamia michezo, lakini tungependa kuona kwamba michezo hii inachezwa kwa utulivu sana. Kwa hiyo watu wa Ndanda, Azam inakuja Ndanda, itakuja kucheza mechi hiyo. Tunaamini mechi itakuwa ni nzuri, na uzuri kwamba katika mchezo wa leo hatujachukua injury yoyote ambayo ni kubwa ya kuweza kutuweka nje. Kwa ina maana kwamba katika squad ambayo tuko nayo Ndanda itakuwa ni squad nzima ambayo tunayo sasa hivi. Kwa ni jambo la faraja kwetu, isipokuwa tu tunawaomba waandaaji wafanye tathmini ya michezo hii ambayo tunaicheza ili waweze kuona dosari zilizopo na ziondolewe haraka kabla ligi haijafika katikati.
Hata hivyo, Kawemba amesema wameliandikia barua shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kutaka wautumie uwanja wa Azam Complex kwa mechi zao za nyumbani dhidi ya vilabu vya Simba na Yanga, ambapo kwa sasa wanalazimika kuchezea uwanja wa Taifa.
Kwa kweli inatusikitisha sana kwa sababu kanuni inasema timu moja haiwezi kuwa na viwanja viwili vya nyumbani, lakini inavunjwa, waendeshaji wenyewe wanavunja hizo kanuni. Unaikuta Azam na viwanja viwili vya nyumbani. Leo is okay, tumekuja sisi ni wageni, tumefuata Yanga na Chamazi, lakini game inayofuata ya Simba manake sisi tunakuwa ni wenyeji, na tumeweka dhamira yetu hiyo kwa maandishi TFF, tumewambia kwa nini sisi tunataka mechi hiyo tucheze Chamazi, na watu bado wanapinga mechi ya Simba kucheza Chamazi. Lakini tunashangaa kwa sababu hata huko Ulaya Manchester United anamfuata Reading kwenye uwanja mdogo tu watu 15,000 na kwenye watu 7,000 anamfuata kule na wanacheza mpira. Sasa kwa nini Tanzania sisi uwanja wetu tunaweza kuchukua watu 8,000 na watu watake kuleta Yanga kucheza kwenye uwanja mdogo? Kwa hiyo dhamira yao hatuwezi kuwasemea, wengine wasema mapato hatuwezi kwa sababu hawajatuambia hivyo, sema sababu za kiusalama. Lakini tumecheza na Al Merrikh, timu kubwa Afrika, imecheza nusu finali ya CAF, tumecheza pale na CAF imepitisha uwanja wetu, na Azam tuko determined kwenye Confederation, hata kama itakuwa timu kubwa kiasi gani itacheza Chamazi kwa sababu ndio uwanja wetu wa nyumbani. Na tumesema kabisa kwamba hatuangalii wameingia na kuingiza shilingi ngapi katika uwanja wetu. Hilo limekuwa ni dhamira yetu kila siku, kwa sababu tunashukuru tunayo television, na tumesema washabiki wetu wa mpira milioni 55 wa Tanzania wataiweza kuiona Azam ikicheza kwa kutumia Azam TV. Kwa hiyo hata hapo uwanja wa Taifa wanapotuleta ni kwamba mechi ya Simba na Azam maximum capacity ya uwanja ni watu 60,000. Kwa hiyo Dar es Salaam tuna watu zaidi ya milioni 5. Waje Dar es Salaam tu peke yao hawezi kutosha hapa uwanjani. Kwa hiyo hakuna uwanja wowote ambao utakidhi kila mtu anayetaka kuja uwanjani aje uwanjani duniani. Kwa hiyo hatuoni sababu ya kwa nini hatuchezi nyumbani. Likewise tumepelekwa kucheza mpira uwanja wa Karume, uwanja ambao hauna vigezo kabisa kabisa vya standard ya kucheza mpira wa ligi yoyote duniani. Hii ni Premier League, ni ligi kubwa kabisa hapa nchini, na kwa mshangazo mkubwa sana, pamoja na kuandika barua kupeleka TFF, wametujibu hiyo barua kwa maelezo ambayo ni very lame excuse, hazina mashiko yote, lakini ndio waandaaji, there's no problem. Tarehe 29 tarehe 29 tutakwenda kucheza JKT Ruvu pale, lakini tunasema ni uwanja hauna vigezo, hakuna dressing room, hakuna fence ambayo ina separate na wachezaji, hakuna usalama wa wachezaji kama goalkeeper wa upande wa pili, upande wa Machinga Complex kule, how safe the goalkeeper atakuwepo. Wanatuambia wataweka wanajeshi kuwapanga juu ya Machinga Complex. Nadhani that extra cost ambayo haina sababu yoyote. Uwanja wa Azam Complex upo, unaweza kuhold mechi hiyo kama wataki wenyewe. JKT Ruvu na viwanja viwili, anacheza na Yanga hapa uwanja wa Taifa, wailete mechi uwanja wa Taifa ambapo kuna sababu zote. Lakini ukiangalia ndio tunasema kwamba waandaaji wa mashindano au wanaosimamia ligi hii wana sababu zao wenyewe, wanajua namna gani waendesha mpira nje ya vigezo vya mpira ambavyo vinavyotakiwa.
Tupate mapumziko, tukirejea tutawasikia wachezaji wawili ambao mchango wao katika timu hii ndio uliosaidia Azam kupanda daraja na kushiriki ligi kuu soka Tanzania bara, wakielezea uzoefu walionao katika mechi za Azam na Yanga.
Isha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank.
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida bugudha hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule, napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo, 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 nayo.
Azam Cola. Ni tamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule, napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo, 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 nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Hakuna ugumu ambao tunaupata, yani sisi tukiwa sisi kama wachezaji, kwa sababu kwanza tunajiandaa vizuri, yani maandalizi mengi tunapata vizuri. Kwa hiyo ugumu wa mechi unakuja pale uwanjani tu, yani mashabiki wanapokuwa wanazomea pale ndio unapoona mechi ngumu, kwa sababu zamani tulikuwa tunacheza mechi hizi hazina pressure na tulikuwa tunaweza kuwafunga Yanga. Sasa hivi tumekuwa na pressure, yani mechi tunaitia pressure mashabiki, yani wanakuwa na pressure sana. Maandalizi yanakuwa yale yale tu, tukicheza na Yanga, tukicheza na Prison, maandalizi yanakuwa yale yale. Yaani tofauti yake tu, yani uwanja Taifa mashabiki tu wanakuwa wanazomea, hiyo ndio tofauti kubwa. Lakini maandalizi yanakuwa yale yale.
Ugumu mimi kwa upande wangu naweza nikasema ugumu upo, pia ugumu haupo. Kwa sababu kama maandalizi ya uwanjani, kocha anakuwa na programu zake zile zile. Tunakuwa tunajiandaa kempu, muda kempu tunakuwa tunakaa ule ule. Sema kama Shua alivyosema. Sana sana tofauti inakuwa tu labda ni uwanja. Kwanza si mechi zetu nyingi za ligi kuu za nyumbani tunazichezea hapa Chamazi. Alafu ukija kuangalia mechi ya Simba na Yanga, mechi ya nyumbani na ugenini zote tunazichezea away uwanja wa Taifa. Kwa hiyo labda hicho mimi naona ndio kitu cha tofauti na kitu kigumu. Kwa sababu kama sisi uwanja wetu wa nyumbani ni huku Chamazi, basi mechi zetu zote tutakuwa chezea huku. Kwa hiyo mimi naona nahisi labda ugumu ndio huo, na tofauti tu iliyokuwepo labda mechi ya Simba na Yanga ni mechi kubwa. Kwa hiyo ni timu zenye washabiki wengi. Kwa hiyo nakuta labda uwanja tu unakuwa mashabiki wanakuwa wengi kidogo. Kwa hiyo labda hiyo ndio tofauti na niseme ndio ugumu kwa mimi naona. Lakini kwenye pitch ndani ugumu ni kama timu yote mkicheza, kwa sababu Yanga anakuwa anajiandaa vizuri na sisi tunajiandaa vizuri. Kwa hiyo kila mtu anatafuta pointi 3 kwa ajili ya timu yake. Kwa hiyo watu wanapambana. Ni ugumu wa kimchezo tu basi.
Kiufupi mimi nilijiandaa vizuri, yani kila mechi najiandaa na kila mchezo mimi najiandaa. Hata ile mechi ya juzi mimi nimejiandaa. Sema sasa hivi mechi za Yanga nimekuwa na pressure nazo kutokana na mashabiki, imani ambayo wamejijengea kwamba mimi mtu wa Yanga, kitu ambacho mimi nasema sio cha kweli, afu kitu ambacho kinachoniumiza. Unajua nimecheza mechi nyingi za Yanga na nimeweza kutoa pasi nyingi, yani nikiweza kuhesabu, yani nyingi. Lakini sasa hivi mechi zinakuwa ngumu kutokana na mashabiki, yani kila ambacho unachotoka kufanya mtu anahisi tofauti. Unaweza ukasema hapa nitoe pasi, ukisikia nitakosea hapa inakuwa hivi, na kweli unakuwa unakosea, watu wanachukulia tofauti. Mimi nataka niwaambie watu au niwaambie Watanzania waelewe kwamba mimi timu yangu Azam, mimi sina mapenzi na Yanga. Kama ningekuwa na mapenzi ya Yanga, Yanga washakuja mara kibao, wamenipa ofa kubwa tofauti na Azam, lakini nimeweza kubaki Azam, sijaweza kwenda Yanga. Yaani mimi ndio kitu ambacho kinanitesa ni kwamba tukicheza mechi na Yanga sasa hivi napigwa pressure sana sana na mashabiki wa Simba. Yaani waelewe mimi Muislamu, yaani hakuna siku ambayo niliweza kuchukua hela au kiongozi wa Yanga yoyote ambaye ameniletea hela au mimi nafsi yangu nikasema nicheze mechi, yani nicheze chini ya kiwango ili Yanga shinde, kwa sababu mimi Yanga ikishinda hakuna kitu ambacho nachopata. Azam ikishinda mimi ndo nanufaika. Sasa nashangaa watu wanaposhutumu vitu vingine kwenye mpira tu huwa vinatokea. Hasa kwa sasa hivi pressure kubwa ambayo wanaopiga watu wa Simba ndio inakuwa inanitoa mchezoni mapema.
Kwa sababu hata nikihesabu mechi nyingi nilizoingia sio mechi nyingi sana kama nilizoanza. Lakini labda ukisema nikiingia nikiweza kufunga goli, kwa unajua uko benchi, unakuwa wenzako wanapocheza wewe unakuwa unasoma mchezo. Pia kama kuna mapungufu hata kocha anakuwa anausoma mchezo. Kwa hiyo hamna kocha mimi naamini anaondoka siku ya mechi katika camp 1 ndo uwanjani anapanga leo nitamuingiza mtu fulani. Bali pale uwanjani watu wanapocheza na mchezo unavyoenda na anajua labda nimuingize mtu fulani anaweza akaletea kitu fulani. Kwa hiyo nahisi kuwa cha kwanza kocha mwenyewe anakuwa ameshasoma labda mtu fulani nikimuingiza kuna kitu anaweza akaenda akakifanya kikawa kizuri kwa ajili ya timu. Kwa hiyo kwa mchezaji nahisi mchezaji yoyote anayekaa nje labda akiingia mara nyingi anakopo Ameusoma mchezo alafu anakuwa na morali zaidi kuwa labda timu yake iko nyuma au timu yake ikiwa inatakiwa ipate goli la kuongoza. Kwa hiyo yani kuna hali ya morali pia unakuwa unapata. Hamna timu inayotoka inaenda kwenye mechi inakuwa ina malengo ya kupata draw au kufungwa. Naamini kila timu inaenda uwanjani kwa inafikiria inataka ushindi pointi 3. Kama kwa mechi kama juzi ukizingatia Yanga wako juu, wana pointi nyingi, wanaongoza ligi. Azam wako sana Yanga, wote wanataka wawe juu. Kwa hiyo naamini Yanga alikuwa ameondoka wakiwa wanafikiria wanahitaji pointi 3, na sisi tulienda tulikuwa tukihitaji pointi 3. Lakini kikubwa naamini Yanga walipambana na sisi tumepambana. Mungu katugawanyishia pointi moja moja, ndio mpira ulivyo, kwa sababu mpira unaweza ukafungwa, unaweza ukashinda, unaweza ukadraw. Kwa hiyo tumekubaliana na draw, tunamshukuru Mungu tumepata hiyo pointi moja. Safari inaendelea kwa mechi nyingine zinazokuja.
Kikubwa mimi naona mwamuzi mchezo ulimshinda mapema kwa sababu yani alikuwa anatoa faulo nyingi sana kwetu tofauti na Yanga. Yaani ukigombania mpira tu faulo, ukienda kumwambia anakupa kadi. Yaani kama kitu ambacho alikuwa anawatengenezea mazingira Yanga. Angalia hata penati, mazingira ambayo yametolewa ambayo sio hata penati. Kama penati zitakiwa tolewe kwetu, Allan Wanga amekatwa, Juma Abdu ameshika kwenye box, lakini mwamuzi hakuweza kutoa penati. Kama mwamuzi alikuwa upande sana wa Yanga, tofauti sana na sisi.
Good afternoon. My name is Stuart Hall. I am the head coach of Azam Football Club here in Tanzania. When I go with Azam around Tanzania, everywhere I see NMB.
Nafurahia kutumia NMB kwa sababu imesogeza huduma karibu na jamii, kwani wana matawi zaidi ya 170 Tanzania bara na visiwani. Pia kuna ATM za kutosha zinazozidi 600 Tanzania bara na visiwani.
Tukizungumzia NMB kuna akaunti inaitwa Chap Chap account. Ni akaunti ambayo ni rahisi sana kwa vijana hata wazee pia. Inaweza ikatokea ukapata fedha za haraka na ukafungua akaunti yako ndani ya dakika 10 tu.
Nafurahi NMB imekuwa karibu sana na jamii kwa sababu unaweza ukaenda NMB wakala ukaweza ukapata pesa na kuweka pesa vile vile.
Nashukuru kwa msaada wao kwa timu yetu pia na kwa jamii kwa ujumla, kwa sababu ni moja kati ya benki inaonyesha inaipenda jamii yake na kuweza kutoa misaada mbalimbali kama katika mashule, mahospitali na vitu vingine zaidi.
NMB has many products. One of the ones I'm familiar with is the new MasterCard.
I'm shopping online, NMB Mastercard.
I've always used MasterCard, and I'm happy that NMB now have a MasterCard scheme.
Naipenda NMB kwa sababu najua pesa zangu zipo katika ulinzi wa kutosha na najua zipo salama, na pia napenda kuwaambia wanamichezo wote karibuni NMB.
Hadi hapo ndiyo tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Azam FC TV. Ungana nasi juma lijalo ambapo utapata kufahamu mengi yaliyojiri katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo Azam FC itakuwa kusini mwa nchi ya Tanzania huko mkoani Mtwara kucheza na Ndanda FC.